Mkutano huu umetayarishwa kupitia Chama cha Majaji na Mahakimu wa Tanzania ambacho rais wake ni Mheshimiwa Jaji Kitosi, na Chama cha Majaji na Mahakimu wa Tanzania ni mwanachama hai wa Chama cha Majaji na Mahakimu wa Jumuiya ya Madola, na tumekuwa hai tangu mwaka 1970, na ni kawaida kwa Chama cha Majaji wa Jumuiya ya Madola kuwa na mikutano ya kila mwaka katika nchi mbalimbali. Na mwaka huu tumepata bahati kwamba Tanzania imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo, na mkutano wa mwaka jana ulifanyika nchini Guyana, Georgetown, Guyana, Amerika ya Kusini. Na kwetu Tanzania ni kwa mara ya kwanza tunapata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujivunia. Maudhui ya mkutano huu wa Dar es Salaam ni mahakama kama mahakama madhubuti inayowajibika na jumuishi, building an effective and accountable and inclusive judiciary. Huo ndio utakuwa maudhui wa mkutano, na maudhui haya yanaendana kabisa na nguzo tatu za mahakama yetu inayoongoza mpango mkakati. Kwa hiyo ni mkutano ambao utakuwa na faida kubwa sana kwetu Tanzania. Mkutano huu utafunguliwa tarehe 25 mwezi wa 9 na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na utafungwa tarehe 27 mwezi wa 9 2017 na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Na vile vile kutakuwa na ziara ya siku moja kwa wajumbe watakaohudhuria mkutano huo kwenda kutembelea Zanzibar. Sasa malengo ya mkutano wa Dar es Salaam, kwanza ni kubadilishana uzoefu kwenye masuala ya utawala wa sheria na katika kujenga na kuendeleza uhuru wa mahakama. Hilo ni jambo ambalo limekuwa ni kawaida kabisa katika mikutano kama hiyo. Vile vile kuwa chanzo cha elimu endelevu kwa mambo ya sheria, kubadilishana uzoefu na mambo mbalimbali ambayo yanahusu utawala wa sheria. Vile vile kwa kubadilishana mawazo kuhusu namna gani nchi mbalimbali zimekuwa zikikabiliana na changamoto katika maeneo ya uhuru wa mahakama na utawala wa sheria. Na vile vile tutapata nafasi ya kutathmini yale maazimio muhimu ambayo tulikubaliana mwaka jana katika utekelezaji wake umekuwa ni wa aina gani. Idadi ya washiriki hadi sasa waliothibitisha ni 354 watahudhuria mkutano huo, na utakuwa ni mchanganyiko wa majaji wakuu, majaji wa mahakama za juu, marais katika nchi ambazo viongozi wa mahakama zao ni marais, majaji, mahakimu, wasajili ambao watatoka nchi mbalimbali kama 27 au 30. Kuna nchi nyingi sana za Jumuiya ya Madola kutoka Afrika zitahudhuria. Kwa mfano Cameroon, Gambia, Ghana, Kenya, Lesotho, Malawi, Swaziland, Mauritius, Nigeria, Ushelisheli, Afrika Kusini, Tanzania, Uganda na Zanzibar kutoka Afrika. Na nchi nyingine ambazo zitakuwa na wawakilishi zitakuwa Australia, Bahamas, Bermuda, Canada, Cayman Islands, Guyana, Jersey, Malaysia, Papua New Guinea, Scotland, Trinidad na Tobago, Uingereza pamoja na Marekani. Hao wote watahudhuria na watakuwa na wawakilishi. Majaji, idadi ya majaji na mahakimu kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani ni kama 50 watakuwepo, na kutakuwa na majaji wakuu 13. Kutakuwa na jaji mkuu kutoka Papua New Guinea, jaji mkuu kutoka Jersey, jaji mkuu kutoka Guyana, jaji mkuu wa Uganda atakuwa hapa, jaji mkuu wa Malawi atakuwa hapa, jaji mkuu wa Swaziland atakuwa hapa, jaji mkuu wa Lesotho atakuwa hapa, Jaji Mkuu wa Gambia atakuwa hapa, Jaji Mkuu wa Zanzibar atakuwepo, Jaji Mkuu wa Msumbiji atakuwepo, Jaji Mkuu wa Namibia atakuwepo na Jaji Mkuu wa Kenya vile vile atakuwepo. Vile vile kutakuwa na viongozi wengine mashuhuri, watu mbalimbali, kwa mfano marais wa mahakama mbalimbali ambao vile vile watakuwepo, pamoja na rais wa chama cha majaji wa Jumuiya ya Madola vile vile atakuwepo. Mahakama inajionaje kwenye nyanja ya uhuru? Na amesema ukiangalia mahakama ya juu pengine ya Kenya mnajilinganishaje, au sio? Kwanza ningependa kusema kwamba mahakama ya Tanzania ni huru sana. Ni huru sana kimfumo, uhuru binafsi, kutokana na mpangilio tu. Jaji mkuu hawezi kumwamrisha hakimu, hawezi kumuingilia hakimu yeyote, hata hakimu wa mahakama ya mwanzo, na kumwelekeza atafanya nini. Na kwa bahati nzuri kazi zetu, kati ya muhimili ambao unafanya kazi zake kwa uwazi zaidi ni mahakama. Mahakama, kesi zetu mnaingia, mshahidi ukitaka kusoma ushahidi uliowekwa unaweza kuomba ukaenda kusoma majalada ukaangalia. Hakimu akikosea unakata rufaa, jalada linaweza kuitwa likafanyiwa marejeo. Kwa hiyo shughuli zetu ni za uwazi zaidi kuliko mihimili mingine. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunajiona huru kabisa. Changamoto ni perception, watu wanavyodhania nje. Kwa mfano kunaweza kutokea vitendo fulani ambavyo pengine vinafanyika nje ya mahakama, alafu watategemea jaji mkuu aidha atoe tamko, kitu ambacho hawezi kukitolea tamko, au aingilie. Kuna utaratibu wa sisi kuingilia mambo. Kwa mfano kama mtu ameona kuna amri ya mahakama haijafuatwa, sasa huyo anatakiwa aende arudi kwenye mahakama ile ile iliyotoa ile amri. Lakini mara nyingi watu wanakimbilia kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii na kulalamika. Sasa watu wakifata taratibu kwamba fulani amevunja amri fulani ambayo inaonekana, kuna hatua ambazo zitachukuliwa. Kwa hiyo sisi wenyewe ambao tunalalamika kwamba amri za mahakama zifuatwi, hatufuati utaratibu wa kuweza kuifanya mahakama ikatoa amri. Mahakama haifanyi kazi barabarani au kwenye mitandao. Kuna taratibu za kuja mahakamani. Kuna vyama vya siasa huwa vinatuandikia barua, jaji mkuu ingilia hivi, kuna hivi. Lakini mimi huwa nawajibu, kuna utaratibu wa kuomba nafuu ya mahakama. Pale ndio utapata nguvu ya mahakama. Lakini mimi jaji mkuu au jaji kiongozi akichukua simu na kumpigia hakimu fanya hiki, hakimu atakataa na atakuwa na haki ya kukataa. Kwa hiyo uhuru wa mahakama kwa kweli upo, na ningependa kuwaambia wananchi kwamba waendelee kuamua hivyo na wafate taratibu za kuleta ushahidi mahakamani badala ya kupeleka ushahidi kwenye vyombo vya habari. Najua headlines ni nzuri sana, ukipeleka ushahidi kwenye vyombo vya habari headline nzuri, lakini hazisaidii sana sana. Unajenga public opinion, lakini mahakama tunafanya kazi kwa ushahidi. Kujilinganisha na Kenya, nadhani tusijilinganishe. Kila nchi ina historia yake, kila nchi ina utaratibu wake, kila nchi ina mfumo wake. Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Kenya ilivyofikia, tayari imegawanywa katika counties, na zile counties zimeendana kulingana na kabila, au sio? Mfumo wa upigaji kura ni mfumo ambao unafuata maeneo, mfumo ambao unafuata kabila fulani. Sisi hatuna hizo Tanzania. Kwa hiyo hata matokeo ya uchaguzi wa Kenya yalivyotoka, tafsiri yake ukisikiliza mtu kutoka sehemu fulani ya Kenya ataipa tafsiri tofauti na mtu kutoka tafsiri sehemu nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kujilinganisha kwa sababu Kenya kwanza, mamlaka ya juu imepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri kama yale, sisi hatuna.
Kwa hiyo na Kenya wenyewe huwa wanasema mahakama ya Tanzania iko huru zaidi, ni kukusanya ushahidi, na huo ushahidi utakusanywa hapa hapa Tanzania. Asikudanganye mtu kwamba mtu atatoka nje ndio atakuwa na uwezo wa kukusanya ushahidi hapa hapa. Ushahidi unakusanywa hapa hapa. Sasa sisi mahakamani, kanuni zetu, haturuhusiwi kutoa maoni au kuongelea jambo ambalo tunaona moja kwa moja litakuja mahakamani. Kanuni zetu ziko wazi, na ndio maana mnatuona kimya kwenye mitandao, mnajaribu kutuvuta tutoe maoni, hatutasema. Na ukweli ni kwamba hata kuna hakimu mmoja ameshambuliwa na alifariki, lakini hamjatusikia tunalalamika, tunalaani, tunataka nyinyi mlaani wala nini. Kwa hiyo tuwache sheria zifanye kazi zetu. Pale tutapoona kwamba waliopewa jukumu la kukusanya ushahidi wanashindwa kufanya hivyo, ndio tupige kelele. Ni hayo ndio naweza kusema. Kwa hiyo hili tamko ni tamko limesema, na ukiliangalia vile vile kwa ndani wanatoa ari kwamba uchunguzi ufanywe, waliohusika wafanye nini? Pelekwe mahakamani. Na wakileta mahakamani, kazi zetu mnazijua, tunaangalia ushahidi. Tunaangalia ushahidi. Na kama kuna wananchi ambao wana ushahidi, walete ushahidi. Na vile vile ni funzo kwa namna gani nchi zimejipanga katika kupambana na uhalifu. Nchi zingine kila maeneo yana CCTV kamera inakusanya ushahidi, barabara kuu zote zinakuwa na kamera. Ukienda Nairobi kila sehemu ina CCTV kamera, kila nyumba ina CCTV kamera. Sasa zile ni aina ya ushahidi ambao unakubalika, ambao pengine ungesaidia sana katika kuharakisha upelelezi. Ni nafasi vile vile ya sisi kujiangalia, je, tumejipanga vizuri kupambana na uhalifu ambao unaweza kutokea?
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.